Kwa majina naitwa PF72L Civilian Frank Conrad Mzwalandili kutoka kikosi cha jeshi Mafinga 841. Tumekuja na maonyesho haya ya kuku wa mayai layers. Haya ni kuku ambao wana uwezo mkubwa wa kwenye utagaji na kwenye hii system ya ufugaji wetu inatumia eneo dogo na inaweza ikachukua kuku wengi kwa wakati mmoja. Kwa sababu kimfano kama hii keji yetu hapa inaweza kuingiza kuku 96 hadi kuku 100. Na kwenye mfumo wake wa utunzaji pia hauna gharama kubwa, kwa sababu tumeunganisha system ya maji hapa ambapo ukiweka maji inagawa kwenye keji zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuku wote wanaweza wakapata maji vizuri na mifumo yao ya chakula vizuri, lakini pia ukusanyaji wa mayai. Kuku anapokuwa ametaga kwenye keji, yai linashuka katika ile eneo hapa. Kwa hata uwezekano wa kuvunjika kwa mayai ni mdogo, kwa sababu kuku ana kawaida ya kudonoa mayai au wakiwa wanasukumana sukumana wanaweza wakavunja mayai, lakini hapa mayai yetu yanakuwa katika hali ya usalama, kwa sababu kila yai ambalo litakalotagwa linashuka linakaa kwenye hii keji hapa. Kwa hiyo mfugaji, hata kama una shughuli zako, baadaye unapita unakusanya mayai yako yakiwa katika hali ya usalama bila kuvunjika. Hawa ni layers, ni kuku wa kisasa wa mayai. Kwenye ukuaji wao ni wanakuwa kwa haraka sana na kuanza kutaga, kama umewafuga vizuri kuanzia miezi 4 hadi 5 wanakuwa wameshaanza kutaga. Kwa kawaida kuku anataga yai moja kwa siku, lakini wakishaanza kutaga tunaweza tukakusanya mayai kwa kipindi cha miezi 18. Kuku mmoja anaweza kutaga mfululizo kwa miezi 18, lakini kuna siku anataga, anaacha, anapumzika, lakini ile mfumo wao wa utagaji uko wa kiwango cha juu ukilinganisha na kuku wa kienyeji. Kwa hiyo kuanzia ameanza kutaga anaweza kutaga kwa miezi 18 alafu ndo anaanza kudrop kiwango cha mayai. Kwenye utunzaji wakiwa wa vifaranga wadogo tunaanza kuwatengenezea eneo maalum ambalo linaitwa bluda. Hilo eneo tunakuwa tunatengeneza taa, mifumo mizuri ya umeme, au kwa wafugaji wengine wanatumia viungu maalum ambavyo vitakuwa vinatengeneza joto kwa vifaranga. Kwa hiyo wanapokuwa wanakuwa hadi wakifikia level fulani tunawaondoa kwenye mabluda, wanakaa kwenye mabanda ya kawaida hadi wanapofikia umri wa kukaribia kutaga kati ya miezi 3 au 3.5 na kuelekea 4 ndio tunawahamishia kwenye hizi keji. Kwa hiyo hizi keji hawaweki wakiwa vifaranga wadogo, wakishakuwa wamekuwa kuwa kidogo kuanzia miezi 3 na kuelekea 4 wanahamishiwa kwenye hizo keji. Sisi kama sisi wataalam tunaweza kuchanganya chakula kwanza wenyewe, uwezo wa kuchanganya tunao kwa kutumia hizi ratio nzuri za uchanganyaji wa chakula, lakini pia kwa wafugaji wengine tunaweza tukawapa elimu ya namna uchanganyaji wa chakula, lakini pia wengine wanafuata chakula kwenye maduka husika yanayouza vyakula vya mifugo. Lakini pia jambo lingine la msingi la kuzingatia kwa kuku hao wa kisasa ni kuzingatia masuala mazima ya chanjo. Kuanzia kuku umemchukua akiwa kifaranga mdogo, wewe unazingatia zile chanjo zake zote. Na kuna chanjo muhimu kama chanjo ya Marex, chanjo ya Newcastle, chanjo ya Gumboro, chanjo ya ndui. Hizo ni chanjo muhimu kwa kuku. Kwa hiyo ukiwa umezingatia zote, unazitoa vizuri, itakuwa umewakinga kuku wako dhidi ya magonjwa. Kwenye swala la badiliko la hali ya hewa hasa kwa mifugo hii huwa ni changamoto kweli, lakini huwa tunakabiliana nayo. Kwa kipindi cha baridi kali, mabanda yao tunaongeza vyanzo vya joto. Ina maana unaweza ukatumia umeme au unaweza ukatumia mkaa. Kunakuwa na viungu maalum ambavyo vinawekwa mkaa kwa ajili ya kuongeza joto. Na kwa kipindi cha joto unawatengenezea space nzuri, kuwe na hewa ya kutosha, mzunguko wa hewa uwe wa kutosha. Kwa hiyo kipindi cha joto huwezi ukawajazia tena vyanzo vya joto vingi. Kipindi cha joto huwezi ukawafungia taa nyingi za kuweka joto au kuwawekea viungu vya joto, kwa sababu unajua ni msimu wa joto. Kwa hiyo vile vitu unaviondoa, au kama ni taa unazizima ili kuweka hali ya hewa ikae nzuri. Ila kwa kipindi cha baridi unawasha zile taa au unaongeza viungu kwa ajili ya kutengeneza joto. Hao kuku wamekuwa kivutio kweli kuanzia siku ya kwanza, lakini kikubwa kilichofanya kivutio ni kwa sababu namna tulivyotengeneza hiyo keji. Watu wengi wanashangaa mfumo wa maji, kwa sababu wengi walikuwa hawaelewi hao kuku wanakunywaje maji, maana wanaangalia mbona hakuna vyombo vya maji humu, lakini tumewaonyesha na tunaangalia namna mfumo wao unavyotiririka, wakicheki hizo keji zinavyotoa maji, imekuwa kivutio kikubwa. Kwa hiyo watu wengi wamevutiwa na hilo na wengi wamependa system ya ufugaji, kwa sababu hata maswali mengi ambayo tumekutana nayo watu wengi wanaulizia namna ya upatikanaji wa hizi keji na nini hivyo. Hii sehemu ikiguswa inatoa maji. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunawaweka humu wakiwa na miezi 3 hadi 4 wanakuwa wanazoea. Kila anapogusa anaona pana vuja maji. Kwa hiyo mwisho wanakuwa wakizoea.
Kwa hiyo hata ukimchukua kuku mgeni ukimweka kwa muda mfupi atakuwa anashangaa shangaa, ila anapokuwa anageuka anagusa sehemu anaona inavuja maji, mwisho anakuwa anaizoea kwamba hii sehemu ina maji. Kwa hiyo basi anakuwa kila anapohisi kiu anakunywa maji kwa kupitia ile eneo. Mimi nawashauri wafugaji waendelee kufuatilia maonyesho yetu, lakini pia wajikite kwenye ufugaji, kwa sababu hii tunasema ni kama benki inayoishi. Ni kitu ambacho kinaweza kimkwamue mtu katika changamoto mbalimbali za kimaisha. Mifugo ni hazina kubwa tunaweza kusema.